Waswahili wenzangu, kama ulikuwa fikiri kwamba kutengeza shepu ndo kupata bwana wa maana, kula chuma iko. Chuma kimenyooka, chuma flat screen, lakini kipata bwana wa maana. Bwana yuko zake London sasa hivi anajiandaa kwa ajili ya kufanya show huko. Yuko na Jux kule wanatanua na nini ili atengeze hela akilete kwa chuma iko. Sasa wewe endelea kutengeza shepu, wewe endelea kujizurisha zurisha, kujichubua chubua, eti kisa ili upate bwana wa maana, kitakulamba. Mwishowe yatakushuka makalio, mwishowe utababuka, rangi yenyewe itakuwa haijulikani kama ni rangi nyeusi ama nyeupe, itakuwa rangi tatu. Maanake ndio jina halisi, ndio maana halisi ya rangi tatu. Rangi tatu Mbagala. Maana yake kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa akajichubua kweli kweli, sasa ikawa haijulikani rangi yake ipi, akawa rangi tatu. Maana kuna rangi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa wewe endelea. Chuma kimepoa hapo. Bibie Zuhura Zuchu, toto la Kizanzibari, eh? Anajua kweli kweli kumhandle mwana. We muhendo mwanaume bwana, mheshimu mwanamume wako bwana. Ukitaka upate mwanamume wa kukuoa, wa kukurespect, sio wa kudanga. Maana kama wataka kudanga kweli katengeze shepu, maana atakutamani tu, akikutamani atakupitia, kisha kupitia shughuli itakuwa imeishia hapo. Lakini kama wataka mwanamume wa maana, bwana wa maana wa kukuoa, manake Zuchu kaolewa. Sasa ingekuwa hajaolewa labda ningekuwa nimekosa cha kusema. Kaolewa bibi huyu. Kitu hiki kimeolewa. Kiangalie kimenyoka. Jamani, flat. Lakini anakula minal ali, anakula pesa. Wewe endelea, shauri yako.